Twiziguye kuko utubera amaso, uri mu ruhande rwacu, ntituzatinyana. Uturinda buri munsi ibitero bya Satani, uri umurengezi wacu, uri igihome cyacu. Turaryama twiziguye kuko utubera amaso, uri umurengezi wacu, ntabwo tuzatinya.
Wazo analowaza mzee aliyezeeka sana ni mambo mawili: mbinguni, kaburini. Na ukishakuwa katika Kristo, kufa huoni jambo la kawaida, relax, maana unajua maisha yako nimeishi 100% kwa utakatifu, au nimeishi 95%, tano ni za Mungu kunipa nafasi ya kuingia mbinguni. Kwa nini uteseke wewe? Anza kununua sukari ya dhambi ya kunywa chai hapo, relax, maana wewe unakufa muda wote. Hata ukiogopa kufa unakufa. Tena ukiwa unaogopa utakufa kifo kisicho na taarifa, utashinda kutubu. Anza kumwambia Mungu, hapa nilipofika nashukuru kwa namna ambavyo umenilinda kukutumikia. Kama kuna sehemu nilikosea, Mungu nisahihishe, nitengeneze, hata nikifa niko kwenye tumaini. Unaogopa kufa na unajua umezeeka. Nani kakudanganya? Ili uishi wewe ni wa mbele duniani. Mungu amekuwekea dunia hii yote. Nyakati fulani uliotafuta wewe, inabidi watu wengine waje wale, hata kama wewe hujala sana. Yaani tunapo anaogopa kufa kwa sababu ya kung'ang'aniana. Mwe vitu vyako utafanyaje? Hata kama unasikia wewe, hata kama utakufa hujapanda gari lako, utabebea hata maiti, si umepanda wewe. Si ndio umepanda. Kupeleka kaburini kule na gari lako ni heshima. Tungesema tusikupeleke kabisa. Kuna baba mmoja pale redioni kwetu pale, ni jirani. Amenunua gari nzuri, amenunulia gari nzuri kabisa jipi. Ametumia sijui wiki moja amekufa, gari imekaa pale, linakaa tu pale na nani. Taka tunajaza mafuta tunalipeleka huko kwenda kupiga kazi. Tunatembelea huko tunarudi. Kuna vitu vingine wala tu tuteseke tule watu wengine, ni kanuni hiyo. Yaani haya mambo yenyewe unataka wewe ukiyatafuta wewe ya kwako asitumie mtu mwingine. Mpaka asubuhi njema siku tutakavyoshusha Yerusalemu mpya hapa, Mungu atakavyoshuka. Sasa hivi unakula kanuni hiyo. Biblia imesema katika nchi mpya. Nilikuwa najiuliza na mchungaji asubuhi. Unajua kuna watu wana wivu. Yaani anaogopa kufa duniani ili mke wake asije kuolewa na mwanaume mwingine. Ana wivu. Anaogopa kufa duniani mume wake asije kuolewa na mwanamke mwingine akafaidi zile mali. Lazima ufe. Mungu ndo ameamua. Unataka kwani Mungu anavileta vitu vyenye mtego vinavyokuumiza. Ndio. Yaani hiyo ni kanuni ya nini? Ya kimungu. Lakini Mkristo ambaye ni kinyonga, ukisema tu bwana unakufa, kama Mungu angekuwa anasema kwamba mtu fulani unakufa siku fulani, hao unaowaona hao hapa hapa hawa, mwendo wa dakika 10 kukimbia hapa hadi Mtengule hapa ni jambo dogo sana hapa. Ule mwendo tuliotumia mkubwa wa bodaboda siku ile, kuna watu wanaweza kukimbia mara mbili ya bodaboda siku ile. Kama kifo kisema kinakuja hapa muda huu hapa, wako tayari tukae kuanzia leo kujifunza Biblia hadi kesho kutwa bila kula hawa, ili wasife.
Soma kwenye Ufunuo inasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao za dunia, maana matendo yao yafuatana nao. Kwa unapokufa wewe mambo yako unafuatana nayo. Zamani kwa naimba kawimbo, kila mmoja atabeba lifurushi lake. Hamna mtu atakayebeba furushi la mwenzake, wewe unaenda nalo. Muulize jirani yako, furushi lako lina ukubwa kiasi gani? Muulize. Anaonekana furushi lake liko kama ndonya au kubwa kama debe. Kuna watu wana mafurushi yanawafuata, wanakuja ibadani wanakuja na mafurushi yao. Geuka tuende kwa amani ya Bwana, wanaenda na mafurushi yao. Kuyaacha hawataki. Kuja na mafurushi yao. Amebeba mafurushi makubwa utafikiri belo la nguo. Uongo umomo, uchoyo, wizi wa ndoa ya mwenzake, vitu kolokolo. Ila akienda kanisani, rianda riabusika, tumemuona Mungu, haleluya. Wewe mambo yako hayo. Unatembea na miungu. Muulize jirani yako, unamwabudu mume wako? Muulize. Anaonekana kama vipi? Haoni kama na sura ya mume wake hivi, anakahofu kwamba nikichelewa tu hapa nimepigwa huko nyumbani. Ndio kama Mungu kenyewe hapo, kwa sababu mume anakuambia ukichelewa, yaani nataka ugali saa 7:10 uwe mezani. Ukichelewa na zile kula baadaye tutaonana. Ikiwa unamtafuta Mungu asikutishe. Tafuta nguvu zaidi ya kuweza kumbadilisha kutoka kwenye vilabu vya pombe. Sikia, unajua mwanamke ambaye mume wake anakunywa pombe ana nafasi kubwa ya kumuokoa mume wake kuliko unavyofikiria wewe, hata kama na madhabahu ya kwao. Muombe Mungu tena, mwambie Mungu, hivi huoni ajabu ya kwamba yule mtu anayepeleka zile fedha nyingi kule kwenye pombe isingelikufaa zile sadaka zije kanisani mwako? Mungu akiona ombi lako na namna hiyo anambadilisha yule kuja kanisani. Ila hujui kuomba, unasema utakoma, unataka kwenda kanisani, wewe kama utaangalia siku ya mwisho unachomwa na moto. Hizo injili za kibabe hizo. Unajua kuna walokole na injili za fujo. Fujo zile. Na kuna walokole injili zao sio za kufariji, ni watu wana ugomvi, yaani tukiwa na chuki kutoka moyoni. Walokole wanafanana na yule mhubiri aliyekuwa anahubiri Yerusalemu. Anasema yeye, Yerusalemu mnaenda kuchoma na moto mtaangamia. Sasa akakuwa anahubiri, amekaa mbali anahubiri naye amekaa humo na maangamia hiyo, naye Mungu anapopiga naye akapigwa humo. Anza kumhubiria mtu, mwambie kabisa bwana, kwa Yesu ni kuzuri. Hata kama anakuona una ulemavu au unamwambia kwa Yesu ni? Kwa Yesu ni? Cha kwanza ukiingia ndani ya Yesu unapata faraja ya kweli ambayo huwezi ukaipata kwa mwanadamu yoyote yule. Ukiingia kwa Yesu unapata amani ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mwambie na jirani yako asikose kuja kwenye semina hii. Nitakuja na somo zuri kabisa ili ubarikiwe, ili ufike mbali. Lazima uwe na uwezo wa kuona mbali. Huwezi ukafika mbali bila kuona mbali. Nitakuja kukufundisha baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate milioni 10 lazima akili yako ianze kufikiria milioni 10 hata kabla hujaipata. Usijiulize kwa nini kwa mwaka kuna mtu anaisha kushika 200,000. Mwaka mzima hesabu zake yeye aliwaza nikipata 200,000 tu inatosha. Miaka nenda rudi. Yaani jamani, ila kuna vitu ni vya ajabu. Kwani wewe kwa miaka 10 ni mtu wa kushika milioni 10 tu wa miaka 10? Kuna watu hapa nawaambia pato lako wewe kwa mwaka. Pato lako kwa mwaka ni kama milioni 2 na point. Pia wewe kwa mwaka ni milioni 2 na point. Hiyo ni hesabu ya serikali. Hiyo nimeweka kiwango cha chini. Ila wao wanaeleza pato la Mtanzania kwa mwaka ni milioni 3 na point. Sasa mbona sijaishika hizo milioni 3? Nianze kujibana, utajitesa wewe. Azidi kwa mfumo huo. Unatakiwa upige hesabu, umesafiri safari ngapi? Umepokea wageni wangapi nyumbani kuwahudumia? Watoto umenunua vitu vingapi kwa ajili yao? Vipi kwa upande wa mke kusuka kila wiki anasuka? Mke wako anapaka mafuta 10,000. Ukikuta mke wako amebahatika anapaka mafuta 2,000, mshukuru Mungu. Akikuumiza sana akipaka, yaani ukikuta kwa mwezi anatumia shilingi 10,000, mshukuru Mungu. Kuna watu wanatumia 40,000. Unajiuliza, nimeoa mwanamke kajini mndani.
Chuma ulete. Mimi nakupa jibu rahisi, tumeoa chuma ulete. Maana wewe mipango yako imekufa na mke wako mipango yako imekufa. Kwa kila mmoja anatazama pale anapoishia. Mke mtazamo wake ni kupaka mafuta elfu. Kuna watu wanapaka mafuta 30,000 mchungaji. Ila sio nyinyi, nyinyi mmeokoka mnampenda Yesu. Nimesema kuna watu. Sijamtaja mtu, kuna watu. Haleluya. Yaani kichwa cha mwanamke tu, kichwa cha mwanamke kwa mwaka inatosha kununua bando ya bati 24. Bando. Sijasema huku. Kichwa. Yaani kichwa. Yaani nyumba yake yeye na mume wake wameijenga kichwani kwenye kusuka na mafuta. Hao watu mtazamo wao hawawezi wakajenga milele. Yaani wao akili zao zinaishi kuzimu, vichwa vyao viko duniani. Hebu piga kichwa chako pia pata maarifa. Ndio chenye shida hicho. Na mwanamke ni mtu ana trick. Hasa yule ambaye kaofu kwa Mungu kapo kwa umbali ndani, akikukosa kwenye kusuka, kukuta kama unalalamika kwenye kuhusu hela za kusukia, atakupiga kwenye mavazi. Mavazi hao vazi unakuta tu vazi anaenda kuvaa ni 60,000. Mwanaume sina jua nenda anachagua mitumba mingapi tu hapo. Kisha habari yake anaenda anaipunguza kule kwa fundi. Unajua hujaelewa. Wababa wengi. Mungu ashukuriwe sana aliyebuni kwamba tuwe na mitumba. Haleluya. Wababa wengi walikuwa wanaishi peke yao, kujenga nyumba ilikuwa ni ndani ya mwaka huu. Kama hana wanawake wa nje wa kuomba omba. Mwaka? Lakini wababa wengi, huyo mke mmoja ambaye bando la bati 24 ameweka kichwani, anataka pia wanakula vizuri, kitimoto haipungui nyumbani. Yaani muda wote ibada yao kuu ni kitimoto. Mume wangu wewe tumekula sana na leo tupike chips. Ukipiga hesabu ya chips ya siku 10,000. Mafuta yamepanda bei, viazi, aenda kakate na nani na nyama kule kilo ngapi kule, waende wale. Yaani mume wangu mimi ndo ninapokupenda hapa. Yaani kama tunakula vizuri hapa, hakika tunanifurahia mke wangu. Na kufurahia wakati tunakaa kwa nyumba ya upangaji na akili wewe mgonjwa. Nakufurahia. Sikia. Nyuma ya mwanaume anayekaa kwenye upangaji kwa muda mrefu kuna mwanamke boga. Kuna mwanamke jinga. Kuna mwanamke ambaye mawazo yake yamekufa. Maana yule anayejenga, mwanaume anayejenga hana mwanamke mwenye akili. Ndio maana unaona jina linalovuma wakisema, wanasema kwa Mwanandila kwa sababu ni ukoo, lakini wanasema kwa mama fulani. Kwa nini kwa mama fulani? Mama fulani ndo anashinda nyumbani, ndio mwenye mji, ndio ana maarifa, alitoa ushauri. Lakini kama mwanamke anaishia kushauri kulirutubisha tumbo, sikia, urefu na ufupi ni karama ya Mungu katika uumbaji, ila unene na wembamba ni mahusiano mazuri kati ya tumbo na sahani, sio kwa namna hiyo. Ni mahusiano manini? Turudie jamani, urefu na ufupi ni karama ya Mungu ya nini? Unene na wembamba, mahusiano mazuri kati ya tumbo na sahani. Imeisha hiyo. Sasa mwanamke anataka mahusiano mazuri kati ya tumbo na sahani. Sasa mama wewe unajiuliza, sasa hata ukinenepa ukiwa na shepu kubwa, mama wewe, kwani tunakula shepu hiyo au tunakaa kwenye nyumba ya upangaji? Mnakula leo hii vizuri kitimoto na pilau, kesho pilau ile Mungu analigeuza pilau linakuwa chungu saa 12 asubuhi, mwenye nyumba anagonga kodi, mbona kama mmekalisha sana, mioyo inalipuka. Mama wako na shida gani? Yule yule aliyekushauri jana mle pilau, unaona kwa ndio maana wewe mdau ulikuwa hujampa kodi. Wewe kuna kichaa. Sivyo kwenda kula hapa. Unajua kuna wanaume wana misongo ya mawazo, wanatembea huko ni kama vichaa, ila hujajua. Yaani kuna wanaume ambao tunaelekea kila siku tunapoitwa leo, anatembea tena anajisema sema. Mchungaji, kuna watu ambao wanatembea wanaanza anahesabia hivi. Ukikuta ameanza kusitiri staili ya kichaa hicho kinaanza hicho. Yaani mambo yamekuwa mengi. Lakini mwanamke hapa ananawiri. Na Jumapili kanisani anataka pewe na sadaka alivyo mgonjwa wewe mwanamke. Wangapi mnaombaga sadaka nyumbani? Nyosha mkono uwe na amani. Haleluya. Wangapi mnaomba sadaka kutoa Jumapili kanisani? Tafuta ya kwako ili Mungu akubariki zaidi wewe.
Mchungaji Joseph Raphael Mdemu wa kanisa la PHM Ihowanza Mufindi, mkoa wa Iringa. Napenda kutazama Mwandandila TV kwani Mwandandila TV inaelimisha na kumwelewesha kila wote pale duniani nchini. Hakika nabarikiwa kuangalia Mwandandila TV. Usiache kuangalia Mwandandila TV kupitia simu yako. Hiki akupe maisha marefu 2024. Mimi ni mchungaji Mdemu kutoka Ihowanza. Karibu ushiriki ibada pamoja na sisi ya Mwandandila TV.
Turinda buri munsi ibitero bya Satani, uri umurengezi wacu, uri igihome cyacu, turaryama.